Mtazamaji ujambo na karibu sana na ripoti moja kwa moja kutokea hapa katika mtaa wa Maili Mbili. Mtaa huu na hii sehemu inaitwa CCM. Ukiwa unatokea mjini utashukia kituo cha Mkoroshini hapa, unaingia ndani ndani kidogo hapa mtaa wa CCM. Na kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni kwamba kuna tukio ambalo limetokea hapa ambapo inasadikika kwamba bundi ameonekana hapa akiwa amevalishwa tunguri, lakini pia ungo, vitu kama hivyo vimeonekana hapa katika eneo hili la Mkoroshini. Ameonekana vipi? Sababu ni nini hasa? Tuende tukazungumze na baadhi ya wananchi ambao wako hapa, watueleze kisa na mkasa mpaka bundi kutua hapa na baada ya kutua walimfanyaje na vitu vingine kama hivyo. Dada, habari yako?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Frida Anton.
Tueleze ile tukio la bundi kudondoka lilikuwaje kwaje?
Niliamka asubuhi nilikuwa naenda dukani. Kufika hapo kona kidogo. Kupita njia nikaona nani ungo pembeni na bundi. Nikaenda kwanza nikashangaa. Nikaenda dukani nilivyorudi, nikarudi kwa mara pili nikamwangalia vizuri, nikarudi ndani nikamwita mama mdogo. Nilivyomuita mama mdogo, nikamwambia mama mdogo twende ukaangalie nje, kuna ungo umeanguka pembeni kuna bundi. Akaniambia sawa. Tukatoka tukaenda kushangaa, tulipomaliza tukarudi ndani, akaniambiaje nimwambie mume wangu. Nikamwambia, nilipomwambia akaniambiaje basi ngoja nimpigie baba mchungaji. Alipompigia baba mchungaji, baba mchungaji akasema atamtuma mtu wake ili aje aone. Kaambia sawa. Mara kidogo akampigia simu akaambia atamtuma mtu wake. Baadaye akamtuma mtumishi, alipokuja akaangalia, alipoangalia akampigia simu akasema nishafika sehemu ya tukio, kwa hiyo tunafanyeje? Akaambia ambia waangalie tu, ila sifanyeje, wasimshike. Akaambia sawa. Tukaangalia pale, kuna wengine wakawa wanamshika wanamnyanyua, wakinani wajaribu kumchapa, anawaangalia, anaangalia pembeni, mara anambeba anamweka chini, mara anamrudisha kwenye ungo.
Na huyo bundi alikuwa umesema alikuwa na ungo?
Ungo ulikuwa pembeni na bundi alikuwa pembeni ya ungo.
Na ungo ulikuwa una nini ndani? Au ulikuwa tu wenyewe hauna kitu?
Ungo yani ulikuwa mweusi kwa ndani, afu kulikuwa na tunguli na nani, kunguru alikuwa nani, bundi alikuwa kavalishwa nani tunguli.
Tunguri. Kwa hiyo kwa mlipofika pale mkashuhudia mkaona pale, baadaye sasa mkafanyaje?
Ndo baadaye nani baba mchungaji alipofika akaombea, alipoombea alipomaliza ndo akaanza kumchoma.
Mlimchoma moto kabisa. Haya, asante sana. Mama, habari yako?
Salama, habari ya kwako?
Salama. Tunaitwa nani?
Naitwa Bibi wa Taifa.
Bibi wa Taifa.
Yes.
Alafu kuna mwenzako anaitwa Shombo la Taifa. Unamfahamu Shombo la Taifa?
Huyo ni pacha wangu. Yes.
Sasa tumekuja kukutembelea mpaka nyumbani kwa leo.
Ndiyo, karibuni sana.
Asante sana. Na kubwa zaidi ambayo nataka tuzungumze ni kuhusiana na ule bundi ambaye alidondoka hapa kwenye huu mtaa wenu. Jirani kabisa hapa. Ilikuwaje kwaje?
Walikuwa wanaenda dukani binti yangu na watoto. Baada ya kupita, wakati wanarudi wakakuta vitu vya ajabu. Kugeuka wakakuta ungo una matunguli, una chupa ya konyagi ina damu mbichi na mailizi. Pembeni wakaangalia wakakuta bundi, kuna kitambaa cheusi na kingine chekundu na cheupe kina maandishi.
Alikuwa amefungwa huyo bundi?
Alikuwa amefungwa shingoni kama ushungi. Kwa hiyo katika heka heka zile watu kuja kuitana itana kuja kuangalia, wakamtoa kile kitambaa kumwangalia yule bundi. Sio bundi wa kawaida. Hakuna bundi ana manyoya kama kanga. Alafu bundi mwenyewe alikuwa mkubwa misili ya kuku au bata. Na kichwa chake kilikuwa kama cha nyau, maana alikuwa na masikio kwa juu. Na alikuwa hatazami watu. Na alikuwa na macho makubwa mno.
Na hii mnaitafsiri kama nini hii kwenu kama wananchi?
Haya ni mambo ya kishirikina, hamna hali ya kawaida ya namna hiyo. Katika umri wangu mimi sijakutana na bundi wa design ile.
Hujawahi kuona kabisa?
Sijawahi kukutana na bundi wa vile.
Kwa hiyo baada ya kumuona mkafanyaje?
Asi unajua uswazi tena. Uswazi jambo likitokea panakuwa pamoto, kila mtu anakuja na lake.
Watu walijaa.
Walijaa wenye kumshika, kumchapa vibao, wenye kumpa majina, kila mtu alikuja na staili yake.
Kuna ambao kabisa walimchapa, walikuwa hawaogopi kumshika.
Hamna aliyeogopa, uswahilini hawaogopagi jambo.
Kwa wakamchapa.
Wakamchapa, lakini baadaye tulionekana kwamba ipo himaya ya kanisa. Tukaambiwa tumwache mpaka watu wa kanisa waweze kufika ndio watatoa amri.
Waweze kuja. Haya mtazamaji, nipo na shuhuda wa tukio lenyewe ambalo nimekuambia hapo awali kwamba ameonekana bundi Akiwa na matunguri, ungo na vitu vingine kama hivyo. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Dafroza Deus.
Wewe bila shaka unaishi huu mtaa. Hem, tueleze ile hali ilivyokuwa kuhusiana na bundi kuonekana hapa akiwa na matunguri, ilikuwaje kwaje kwanza?
Ilikuwa usiku wa Ijumaa, tulikuwa kwenye maombi. Tulikuwa tunaomba, wakati tunaomba mchungaji akatuambia tuombe. Tukaomba sana, akasema kuna vitu usiku vinazunguka hapa, kwa hiyo tukaze maombi, kuna nguvu zinapita. Sasa tukawa tunaomba, tukaomba, wakati muda wa saa 7 usiku tukasikia vitu vinaanguka. Vilivyoanguka sisi tukaendelea kuomba. Ilipofika asubuhi tukaenda zetu nyumbani. Muda ya saa 1 nikawa nimekuja hapa hivi kununua sabuni. Nilipofika hapa nikakuta watu wanafanyaje? Watu ni wachache, watatu hivyo. Wakaniita wakaniambia, tazama maombi tuliomba jana kuna kitu kimetokea. Nilipofika hapa ndo nikaangalia nikakuta kweli bundi na viungo na vitu vyake.
Na viungo gani hivyo mlikuta?
Ulikuwa si mguu wa mtoto ila nyama hamna.
Mguu wa mtoto? Na kingine?
Hamna, ilikuwa tu ndo hivyo na vifaa vya wachawi kama hivyo.
Hivyo vifaa vya chai vilikuwa bundi kavibeba au vilikuwa pembeni?
Alikuwa vingine amevibeba, vingine vipo kwenye ungo.
Kwa hiyo alikuwa amebeba amevalishwa au alikuwa amebeba?
Sijui kama kavalishwa, si amejivalisha mwenyewe.
Lakini ulikuta yani ni kwamba bundi hivyo vifaa vingine vimevalishwa kwa bundi.
Kavivalishwa vingine kama mapacha fulani hivi, vitu vingi tu kavijifunga.
Mapacha kama mapacha ya
Ya nguo nguo tu yamekumbatiana.
mapacha ambao ni watu au mapacha ya kitu gani?
Sio watu, ni kama midoli. Kwa hiyo hatukuweza kuiona.
Midoli. Mairizi manake.
Mailizi na hivyo vidude vilikuwa kama vinguo nguo fulani hivi, lakini wametengeneza kama midoli ila imekumbatiana.
Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo mmemkuta navyo bundi alikuwa amebeba, afu kulikuwa kuna ungo pia pembeni,
Yaani alivyoshuka akaanguka, yeye akaenda pembeni na ungo ikabaki na mailizi, na yeye alikuwa pia na mailizi na chupa ya damu, vitu vingi alikuwa navyo, meno.
meno ya mtu. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo mkafanyaje?
Tulivyoangalia hivyo ndo tukampigia mtumishi wetu baba. Tulivyompigia akatuambiaje, waambie watu wasogee mbali, wasubiri kwanza, maana hivyo ni vinini, ni nguvu za giza, watu wakikurupuka kuua wanaweza wakapata shida, inabidi kwanza tuombe.